Natumaini mko poa. Kabla sijaendelea, ningependa kumkabidhi mic mume wangu aweze kuwasalimia kidogo.
Mambo mashemeji. I'm just happy to be here with everyone. Humutu.
Okay, kwanza before I continue, kabla sijaendelea, unajua watu wamekuwa wakiniuliza sana na wakinilaumu kwamba mimi ndio nakuandikia caption. Jamani, kwa hiyo leo niko naye hapa aseme nani huwa anamwandikia hizi captions.
Ndio. Mimi nimeandika. Mimi niliandika. Tulia, tulia. You know, talk to the president. I will give her the half of my salary.
Oh, okay.
Yeah, but you see,
I should tell you or I should just continue?
just tell me.
Oh, but you can say in English then. Like, who writes the captions for you?
I'm the one who write the caption because I need to learn. I need to understand also because I have to talk with my family and know with to understand also what the Simba people say, everything Swahili. So I have my teacher here. She always tell me, and then you see Ali also something, he piece of the people of Simba. That's why I need to know. I need to know also how to use to communicate also with my people from CRDB, how to buy stuff, everything, and to buy also the tickets to come in the derby of Kariakoo. So it's very important for me to know everything in Swahili, how to move also the team of Simba, and then they will buy the ticket.
Amejitahidi, si ndio jamani? Mpaka mwakani mwakani hivi nini atakuwa tayari ameshamasta. Okay.
Yes, namna hiyo bwana, unaambua penzi la Aziz Ki pamoja na mwanadada mrembo kabisa Hamisa Mobetto halina kipengele, labda kipengele uje nacho wewe. Na kama ambavyo umetoka kuwatazama hapo, wanandoa hawa wawili, Aziz Ki mchezaji kutoka klabu ya soka ya Young Africans pamoja na mwanamitindo pamoja na mwigizaji Hamisa Mobetto, ambao ni wanandoa kama ambavyo tunafahamu, wamefunga ndoa miezi michache iliyopita, na kama unavyoona wamekuwa ni watu ambao penzi lao limekuwa likitaradadi, likitrend kama ambavyo unatazama. Na siku hii ya leo walikuwa na jambo lao ambapo wamekuwa rasmi mabalozi wa benki ya CRDB, na kama ambavyo unafahamu kwamba wengi wamekuwa wakisema kwamba ndoa zinakuwaga zina baraka zake, na baraka zake ndo hizo kama ambavyo umezitazama hizo hapo. Wanandoa hawa wawili wamekuwa ni mabalozi wa benki ya CRDB kama ambavyo nimekuambia, na wanazidi kufanya kazi kwa pamoja na ndoa yao imezidi kuendelea kuleta matunda. Sasa kuna maneno ambayo yalikuwa yana trend sana huko mitandaoni, especially kwenye ukurasa wa Instagram wa Aziz Ki, ambapo watu wengi walikuwa wakidai zile caption ambazo walikuwa akiandika Aziz Ki kwenye upande wake wa Instagram. Watu wengi walikuwa wakidai kwamba alikuwa akiandikiwa na mtu ambaye walikuwa wakimlaumu ama wakimtupia lawama zote alikuwa ni mke wake Hamisa Mobetto. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba zile caption anazoandika Hamisa Mobetto kwa sababu tu zinakuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa leo rasmi Aziz Ki ameweza kuthibitisha mbele ya umma kwamba caption zote ambazo anakuwa anaziandika kwa Kiswahili kwenye ukurasa wake wa Instagram na kwenye mitandao yake ya kijamii huwa anaziandika yeye na wala si mke wake. Na akataja miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea yeye kuweza kuandika caption hizo ni pamoja na kwamba kama tunavyofahamu kwamba yeye hafahamu lugha ya Kiswahili na anapenda kuandika lugha ya Kiswahili ili aweze kujifunza mengi kwenye lugha ya Kiswahili, lakini pia anatamani kuendelea kusikia mashabiki ambavyo wanakuwa wanasema, lakini especially anatamani zaidi kusikia wana Simba huwa wanazungumza nini kwa Kiswahili ili asiwe anapata ugumu katika kutranslate maneno kutoka kwenye Kiswahili kuja kwenye Kiingereza. So that's why anapenda kuandika maneno ya Kiswahili ili aendelee kujifunza, lakini pia aendelee kuwasikiliza wana Simba huwa wanazungumza nini hasa kwenye comment. Unajua watu wengi kwenye comment kwenye upande wa ukurasa wake wa Instagram au kwenye kurasa zake zote wana chat ama wana comment Kiswahili. Wengi wao asilimia kubwa wana comment Kiswahili, na kama tunavyofahamu kwamba Aziz Ki hafahamu Kiswahili lakini yupo kwenye ligi ya Tanzania hapa muda mrefu, so inabidi yeye aendelee kujifunza Kiswahili ili aweze kuelewa. Na mfano huo pia nitakupa kama mtu kama Clatous Chota Chama alikuja hapa hafahamu Kiswahili, lakini baada ya kukaa Simba na kukaa kwa muda mrefu Tanzania, lakini sasa hivi anajua Kiswahili na anaongea Kiswahili vizuri. So tutarajie pia kwa same kwa Aziz Ki pia na yeye, kwa sababu tayari ameshakuwa ameoa Bongo na amemuoa Mswahili kabisa Hamisa Mobetto, atamfundisha Kiswahili. Na kwa mujibu wa Hamisa Mobetto anasema kwamba kufikia mpaka mwakani atakuwa tayari ameshamtrain na ameshajua Kiswahili vizuri. Kwa wale wote ambao mlikuwa mnadhani labda mkiandika Kiswahili Aziz Ki haelewi, anaelewa sasa hivi, ameanza darasa upya kabisa.